Mpenzi mtazamaji, napenda kukaribisha tena katika mwendelezo wa masomo haya ya mwongozo wa kujifunza Biblia, ikiwa leo ni siku ya Alhamisi. Karibu sana. Leo tunajazwa na Roho Mtakatifu. Yeah. Somo linasema kujazwa na Roho Mtakatifu. Kabla tujaendelea, tuombe. Mtumishi, karibu.
Asante Baba kwa wakati huu tumeweza kujifunza neno lako. Sema nasi Bwana kupitia maandiko yako ili tuweze kukufahamu na kusogea karibu na wewe. Naomba yote kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo, amen.
Amen. Kujazwa na Roho Mtakatifu. Kwa namna ambavyo tumedumu kujifunza, inaonekana kana kwamba dhana ya kujazwa Roho Mtakatifu imekuwa ni dhana ya kiagano jipya. Na kwamba eti katika Agano la Kale hakukuwa na Roho Mtakatifu. Somo la leo linakwenda kutufunulia na kutufungua macho ya kwamba kumbe hii habari ya kujazwa na Roho Mtakatifu si habari ya nyakati hizi, ni habari imekuwepo toka nyakati zote, na kumbe inamaanisha kitu ambacho ni extraordinary kabisa. Natumia neno la Kiingereza kwa sababu sioni neno linalofiti hapo. Neno la kipekee kabisa. Sasa Mtumishi Machimu,
Naam.
Tunaona katika enzi wakati wa ujenzi wa hekalu, Bwana anajitokeza pale na kutoa ahadi ya kuwajaza watu fulani wale wahandisi wa lile hekalu kwamba hatawajaza Roho wa Mungu ili kazi yake basi ifanyike katika kile ambacho anakitaka. Unatuambia nini kuhusiana na hizi habari za ujazaji wa Roho Mtakatifu? Karibu sana.
Asante sana, nashukuru. Kujazwa na Roho Mtakatifu. Na hii inanipa kufikiria siku ile Mungu anawaambia, kuna maandiko yanasema kwamba hawa hawajamkosea tu, hawajawakosea tu nyinyi, bali wamemkosea Roho Mtakatifu. Akina nani wale waliokufa, mke na mume? Walienda kuuza kiwanja Anania na Safira.
Anania na Safira.
Sasa anataja pale kwamba hawajamkosea Mungu, hawajawakosea tu, bali wamekosea,
Roho Mtakatifu.
wamemkufuru Roho Mtakatifu. Ni kipindi cha zamani kile. Sasa nadhani hebu turejee hapa, kujazwa na Roho Mtakatifu katika ujenzi, mtazamaji, wa hekalu ambalo ni patakatifu, chumba cha kwanza na cha pili patakatifu pa patakatifu. Kulikuwa na fanicha zake, kulikuwa na sanduku walizihitaji zitengenezwe, kulikuwa na nini, makerubi watengenezwe wafunikao. Kulikuwa mle ndani kuna fimbo ya nani, ya Haruni, kuna vitu vingi mle, kuna vimewekwa.
Nguzo.
Sasa vilihitaji mafundi, na mafundi wale sio mafundi ambao sio mafundi wasiotokana na wakifu wa Mungu.
Yes.
Nitumie neno hilo. Sio fundi yoyote. Fundi yoyote anaweza kujengea nyumba yako na mimi. Lakini katika kazi ya Mungu, fundi anayehitajika ni yule fundi ambaye fundi mwenyewe ni Mungu. Najaribu kusemaje? Yaani Mungu ndo atengeneze, lakini atataka kumtumia wewe na mimi. Sasa Mungu anaingia ndani yako, Roho wa Mungu anatiwa ndani yako au ndani yangu. Kwa hiyo Roho wa Mungu alitiwa ndani ya mafundi, wakapata kujua, wakapata hekima, wakapata na ujuzi. Umetajwa hapa ujuzi na hekima ya kuweza kutengeneza sawasawa na maagizo ya nani? Ya Mungu. Kwa hiyo tunachokiona kujazwa na Roho Mtakatifu, walijazwa mafundi. Kwa hiyo sio kitu ambacho hakikuwepo. Kilikuwepo kipindi cha nani? Katika Agano la Kale. Na ndio maana hata mwanzo mwanzo hapo tunaona kama Mungu, hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu. Roho wa Mungu. Anataja Roho wa Mungu akakaa juu ya vilindi, Akatulia juu ya nini? Ya vilindi. Tunaona linatajwa Roho. Kwa hiyo tokea pale Mwanzo 1 hapo anatajwa Roho kwamba Roho, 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 Roho wa Mungu. Na haijatajwa tu kwamba kumwagwa, ndicho mimi sijakiona hapo. Unajua kuna kumwagwa ambapo alikuja kumwagwa kwenye Matendo, ukisoma Matendo 1 hapo mstari wa 8 alimwagwa sasa kwa wingi hapo kwa mitume. Kwa hiyo kujazwa kwa Roho Mtakatifu, kitu ambacho tunaweza kaondoka nacho tu mtazamaji ni kwamba mafundi walijazwa wakatengeneza vizuri sawa na maelekezo yake, lakini pia hata sasa hivi hakuna mtu anaweza akajivunia ujuzi, hata leo akajivunia ujuzi aliye ndani ya kanisa, yani Mwebrania wa leo na ambaye yuko nje, kwa sababu wote wameumbwa na Mungu. Unaona? Kwa hiyo wote wameumbwa wakapewa ustadi. Hakuna mtu akasema kwamba mimi bana sitaenda kanisani kwa sababu aliye wa kanisani ndo alijazwa, mimi nikafanyeje? Nikaachwa. Hapana. Wote wamepewa, lakini kuna mmoja akasema hebu niingie wapi? Kuna mmoja akatambua kwamba aliyenijaza ni nani? Ni Mungu. Mwingine akasema mimi mwenyewe ndo najua bana kutengeneza hiki kiti vizuri sana. Akajifanya yeye kuwa Mungu, akajitumainia nafsi yake. Lakini huyu akalikongonazi kwamba sio mimi, ni Mungu. Kwa hiyo sisi ni issue ya uumbaji. Ndio maana amekoti hapa Mwanzo 2:2 kwamba akakoti na Sabato kwamba vitu vyote vimeumbwa na Mungu. Sisi wenyewe ni kazi ya mikono ya Mungu. Tunapokubali kufanyika, tunajazwa na Roho wake, tunakuwa chombo chake kama ilivyokuwa hapo mwanzo Adam na Hawa. Na hivyo tunafanya kazi ya Mungu sawa sawa. Asante sana.
Asante sana mtumishi. Kumbe sasa Roho wa Mungu yupo.
Amen, yupo.
Na kila mmoja ana hakikisho la ujazwaji wa Roho Mtakatifu.
Akimkubali.
Kwa ni kazi ya kukataa kukubali.
au
Asante sana. Mtumishi Gwantwa. Tunaona sasa kuna kitu kinaibuka hapa saa Sabato. Ehe. Sabato kwa kile tunachokijua ni kwamba inatengenezwa kama ukumbusho wa uumbaji ambao Mungu aliufanya. Kwa hiyo tunapotulia siku ya Sabato tunapumzika, yumkini tukumbuke kile ambacho alikiumba. Lakini tunaona leo maana ya ziada inaibuka. Ehe. Kwa pamoja na ukumbusho, lakini kuna dhana ya utakaso hapo. Unaweza ukatuambia nini kuhusiana na hii dhana ya Sabato? Karibu sana.
Labda niseme kwa ufupi tu hapa kwamba Sabato imetajwa tu, yani katika haya maelekezo ambayo alikuwa anapokea kwenye Kutoka 31 kwenye mstari wa 12 hapo na 13 na 14 anataja Sabato, anasema mtazishika. Kwa nini ameitaja hapo katikati ya haya yote? Kwanza, kabla hatujarudi kwenye Sabato, tunakutana na kitu kwamba hapa tayari wameshaingia kwenye mfumo wa Mungu, kwamba sasa wenyewe wameweza kusogea karibu na Mungu na Mungu amesogea karibu nao. Kwa sababu gani? Wanajenga sehemu ya nani? Ya Mungu, kwa ajili ya Mungu kuwa katikati yao. Lakini katika kuijenga hiyo sehemu inabidi wawe na wameunganika na Mungu. Kwa sasa hapo tunaonyeshwa kwamba katika kufanya kazi yake, yani tunajikuta tayari tuko tumeunganika na Mungu, tunafanya kazi na Roho wa Mungu, na hapo ndipo tunakuwa kwenye uwepo wa Mungu sasa. Yani Mungu akitazama, yani wewe uko hapa karibu kabisa, yani hata nikisema wewe utasikia hapa, hata nikinoona kabisa wewe utasikia, kwa sababu uko karibu kabisa, umesogea karibu. Lakini tunakuwaje karibu? Ni katika kutenda kazi ya Mungu, na ndio hicho ambacho anakifanya. Lakini sasa katika Sabato tunakutana na ile kwamba kuna ile kushawishika sasa katika hii kazi, unajua umeshaona inaenda inaenda, yani uwezo wako wa akili, yani umechangamka, yani unajua inaenda, ushai kufanya kazi, yani unaona inaenda inaenda, alafu unakumbuka yani niko vizuri leo, kazi inaenda, alafu ni Sabato, ni Ijumaa, sasa ikifika mida fulani inabidi niache, lakini bado nina yani akili yangu haijapoa. Yani mwisho wa siku ni kama vile anawakumbusha kwamba kuna Sabato pia, kwamba sasa katika amri zote Sabato ndo amri ambayo Uwaga inatushangaza mara nyingi. Unajua ni kama ukiwa unatembea barabarani ukakutana na zebra, yaani unaweza ukasimama, unaweza usisimame, lakini iko pale na unajua inamaanisha nini, unatakiwa usimame. Kwa hiyo whether inabidi ushurutishwe au ufanyeje, lakini ndo Sabato. Yaani kwamba imefika Sabato, pamoja na kwamba kazi yako ilikuwa inaenda vizuri na unaelewa, unaona hapa naweza nikamaliza, lakini kuna Sabato. Kumbuka kuna Sabato. Kwamba kwa nini sasa Mungu anakumbusha Sabato hii? Inatuonyesha kwamba kumbe amri za Mungu ni za muhimu sana, na anakumbushia Sabato kwa sababu gani? Ndo amri ambayo inasema ikumbuke, sio fanya hivi au hivi, kwamba kumbuka Sabato. Na pia inaonyesha kwamba Sabato kumbe ni muhimu sana, na ni muhimu kiasi gani? Ukisoma haya maelekezo ya kutengeneza hekalu, anasema zile amri zinawekwa chini ya kiti kwenye mahali patakatifu pa patakatifu. Sasa hiyo mimi nikiweka kwa namna